Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Ni kwamba ni kwa mara nyingine tena, huu hapa ni mwaka 2022. Na tunaona kwamba Harmonize bwana amefanya kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri, japokuwa amekutana na changamoto za hapa na pale, lakini still anazidi kumove on. Tukisema kwamba changamoto bwana, kiukweli kwa msanii Harmonize Konde Boy, naona kama vile zimekuwa zikimwandama, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi ambao wanapitia nyakati ngumu ni kwamba jamaa hizi changamoto huwaga hazimshushi, yani hazimfanyi akate tamaa au aviumbe kivyovyote vile. Ni kwa ndo kwanza kama vile zinamchochea. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba ukiachana na changamoto nzito ambazo alishawahi kuzungumza, this time around tumeona kwamba Harmonize bwana hivi karibuni tu alimefanya kazi na msanii wake wa pale Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Killy. Ukiachana kwamba Country Boy amejitoa, lakini Killy amefanya kazi na Harmonize tokea mwaka jana, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe ambayo ilivyopandishwa tu YouTube wakati inafanya vizuri na inafanya vizuri kweli kweli, ilikuwa namba 1 on trending ikiwa na views zaidi ya milioni 2. Ghafla tu ikawa imetoweka baada ya kupigwa copyright strike. Na video hiyo bwana mpaka leo hii bado hatujaiona. Lakini ukiachana na hilo tumeona pia vile vile Harmonize Konde Boy mengine mazito tu ya mengi yamemkuta ukiachana hiyo issue ya Killy, lakini pia vile vile Chidi jana bwana ameachia ngoma, lakini pia Alikiba naye pia ameachia ngoma. Watu wamedai kwamba Alikiba kama vile anaziba upepo wa Killy asitoboe kwa namna moja au nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika lebo ya Harmonize, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Yamekuwa yakimwandama ya hapa na pale, lakini still anazidi kumove on kama vile watu walivyokuwa wakimsifia kwamba Harmonize ni bonge moja la inspiration kutokana na hizo changamoto ambazo anakutana nazo, kama vile Professor J wakati anafanya interview pale Times FM alizungumza kitu kama hicho. Sasa despite ya hivyo vitu vyote ambavyo vimetokea ni kwamba katika roll up, top 10 roll up ya Januari hii hapa 2022, yani kwa mwaka huu hapa 2022 bwana, tunakuja na hii list hapa ya wasanii au ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi kupitia YouTube huko YouTube Music kwa hapa Tanzania Dar es Salaam. Nataka nikuletee top 10 ya ngoma ambazo zimefanya vizuri hapa Bongo kupitia YouTube. Hizi ni top 10 ya ngoma kali zaidi, na tumeona kwamba baada ya Harmonize kufanya ngoma kadhaa na kufanya vizuri, maana juzi tu hapa ameachia ngoma yake yeye mwenyewe officially, ukiachana na ngoma ya Killy Ni Wewe ambayo nilikuelezea kwamba imekutana na hayo majanga, lakini pia vile vile amefanya kazi na Otile Brown kutoka Kenya, ngoma pia imefanya vizuri sana almost East Africa nzima, lakini pia vile vile ngoma inaenda kwa jina la Woman ambao Harmonize ameshirikishwa na Otile Brown, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize amefanya pia kazi ya kwake yeye mwenyewe ambao ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, ambao currently mpaka sasa hivi iko namba 1 on YouTube trending, yani iko katika trending tab pale YouTube ikiwa namba 1, na ukiachana kwamba iko on trending, ngoma hiyo ya Harmonize ya Mwaka Wangu ina views zaidi ya milioni ikiwa na takriban siku 4 tokea iwe released. Sasa ngoja nisikuchoshe nikuletee hii countdown ya list hizi, hii list hapa ya mwezi huu hapa Januari, ndo kwanza mwezi unaanza. Baada ya mafanikio hayo bwana, ni kwamba Diamond naye pia ametangaza anataka aachie ngoma as soon as possible, maana kwa sasa hivi tunaona kwamba Harmonize ndo anatamba zaidi, lakini Diamond naye pia siku ya jana nimekuletea update kwamba ana mpango wa kuachia ngoma yake mpya, ngoma fulani hivi slow motion, itakuwa kali obviously, lakini sio ya kuchezeka, ni ya kuchangamka, ambayo jana alitease kwamba anataka kuiachia. So tukirudi katika top 10 hii ambayo nimekuambia hapa, hii ni top 10 roll up songs za Januari 2022, ambapo namba 10 ni ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Violini TZ. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri na tumeona kwamba ngoma yake kiukweli imekubalika, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tunaona kwamba kwenye swala zima la hizi challenges zimekuwa ni nyingi sana huko TikTok, kitu ambacho kimefanya ngoma hiyo itrend na ipate views wengi huko YouTube kwa mwezi huu wa Januari.
Anakwenda kwa jina la Violin, ngoma inakwenda kwa jina la Vuruga. Kama ni msikilizaji sana wa hizi ngoma za kibongo za Bongo Flava, au kama ni mdau kindakindaki, basi obviously utakuwa unaifahamu ngoma hiyo ya Vuruga kutoka kwake msanii ambaye anafahamika kwa jina la Violin. Lakini pia vile vile namba 9 ni ngoma ya The Ben. The Ben huyu bwana ni msanii kutoka Rwanda akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Why, moja kati ya ngoma ambazo zilitoka mwaka jana mwishoni kabisa. Na ngoma hiyo imefanya vizuri mpaka mwezi huu, mpaka mwaka huu 2022 ikiwa ndo Januari, imeingia katika top 10 ikiwa imeshika namba 9. Ukiachana hiyo kuna ngoma namba 8 ambayo ni Serious Love ya Harmonize Konde Boy. Serious Love ni moja kati ya ngoma ambazo pia zimefanya vizuri kwa mwaka huu hapa, ikiwa ndo kwanza kwa Januari hii hapa tunaweza kusema hivyo kwamba Serious Love ya Harmonize Konde Boy imekamata namba 8. And then ukija kwenye, tukiendelea na countdown mpaka namba 7. Kwenye namba 7 bwana, hapo unakutana na ngoma inakwenda kwa jina la My Queen ambayo hii bwana ni ya jamaa anafahamika kwa jina la Louis TZ. Lakini pia vile vile namba 6 ni ngoma ya Marioo featuring Jovial kutoka Kenya, ambaye yeye bwana ngoma yake inakwenda kwa jina la Amor, moja kati ya ngoma ambazo zina trend sana sio tu Tanzania, ina trend mpaka Nigeria by the way. Marioo anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, amekamata namba 6 katika hiyo countdown list ya ngoma kali ambazo zimetrend zaidi huko YouTube kwa mwezi huu hapa wa Januari mwaka 2022. Ukitoka hapo kwenye top 5 bwana, unakutana na ngoma inakwenda kwa jina la I Don't Care ya Kusa. Lakini pia vile vile kwenye namba 4 huyu hapa ni Lord Music anaitwa Hachuji. Huyu ni Lord Music, moja kati ya upcoming artist ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Lord Music bwana amekamata namba 4 hapo, ngoma inakwenda kwa jina la Hachuji. And then namba 3 ni ngoma ya Otile Brown. Ngoma hii inakwenda kwa jina la Woman akiwa ameshirikiana na Harmonize humo ndani. Moja kati ya ngoma ambazo zimeachiwa Januari hii na ni ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa sana almost East Africa nzima, kutokana na vitu ambavyo wameimba humo ndani na ubunifu aliouonyesha na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimeipa sifa ngoma hii kutrend at the same time Tanzania pamoja na Kenya. Bwana, lakini ukiachana na ngoma hiyo ya Woman kutoka kwake Otile Brown featuring Harmonize Konde Boy, kuna ngoma namba 2 inakwenda kwa jina la Big Wine. Big Wine anakwenda, huyu jamaa yeye ni msanii pia wa chipukizi hapa Tanzania. Yeye bwana ngoma yake imefika namba 2, ngoma inakwenda kwa jina la Ujinga. Hii ngoma bwana imekuwa released hivi karibuni tu na imekuwa ni moja kati ya track pendwa sana, na huko YouTube pia inafanya vizuri. Ngoma inakwenda kwa jina la Ubingwa na track namba 1 ni track ya kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, moja kati ya ngoma ambazo zimetoka lately, zimetoka hivi karibuni, yani hapa ni latest song kutoka hapa Bongo kutoka kwake Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, moja kati ya ngoma ambazo zimekubalika sana na imekamata namba 1 kwa mwezi huu hapa Januari, ikiwa ni 2022 ndo tunaianza hivyo. So Harmonize amekamata namba 1 na ameingiza track 3 katika top 10 hii hapa kwa mwezi huu hapa Januari katika ngoma ambazo zimekuwa successful zaidi huko YouTube. So ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.